A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahil karimil wahhab, ghafiriz dhanbi wa qabilit tawbi shadidil iqab, alladhi rafa'a as-samawati bighairi 'amadin wa basata al-ardha wa ja'alaha mihadan lil anam. Qala Allahu ta'ala, wallahu ja'ala lakumul arda bisata litasluku minha subulan fijaja wa ja'ala ash-shamsa siraja wal qamara nura inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la almunazzahu 'anil mashakalati lisairil bashar laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Wa ashhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladhi bashara wa anzar alladhi arsalahu rahmatan lil alamin wa hada bihi al-ibadi ila siratil mustaqim wa ja'alahu khatiman lil anbiya'i wal mursalin. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd, fa ya ayuha almuslimun, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia kipenzi chetu baraka yetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu, hivyo Adam na Hawa wakashushwa duniani na kutokamana na watu wawili hao kukazaliwa kizazi cha Bani Adam ambacho kikaanza kutekeleza rasmi kusudio la kuumbwa kwao, ambalo mbali ya kuwa ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, pia kufanyiwa mtihani na kujulikana ni upi mbora miongoni mwao. Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza katika Qur'an, anatuambia: ya ayuha nnasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum 'inda Allahi atqakum inna Allaha alimun khabir. Ya ayuha nnas inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, enyi watu, hakika sisi tumekuumbeni nyinyi kutokamana na mwanaume mmoja na mwanamke mmoja. Waja'alnakum shu'uban, na tukakufanyeni kuwa katika mataifa, wa qabaila, na makabila mbalimbali, litaarafu, ili mpate kujuana na msichukiane. Inna akramakum indallahi atqakum, hakika mbora wenu mbele ya Allah ni mwenye takwa zaidi miongoni mwenu. Inna Allah khabirun bima ta'malun, inna Allah, hakika Allah ni mjuzi wa kila kitu na ni mwenye habari kwa kila mnachokifanya. Ndugu zangu, tuko tunamzungumzia Adam. Tayari hapa tunamuona Sayyidina Adam ameanza maisha yake ya duniani, na alomsababisha ni Iblis laanatullahi alayhi. Kwa hiyo Adam kashuka yeye pamoja na Hawa pamoja na Iblis, ili kujulikana ni yupi miongoni mwa Bani Adam ni mbora, basi kulihitajika kupatikana utulivu ndani ya nafsi zao ili kurahisisha uchamungu wao na pia kuendeleza kizazi kwa kuzaliana wanapoishi pamoja na kisheria, ili waweze kuendeleza kizazi chao. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kuhusiana na jambo hili kuwa huwa alladhi khalaqakum min nafsin wahida waja'ala minha zawjaha liyaskuna ilayha falamma taghashaha hamalat hamlan khafifan famarrat bihi falamma athqalat da'u Allah rabbuhuma la'in ataytana salihan lanakunanna minash shakirin. Yeye ndo alokuumbeni kutokamana na mtu mmoja, yani Adam, kisha akaumba kutokamana kwa mtu huyo mke wake Hawa, ili apate raha, utulivu wa kuishi pamoja naye, na pale atakapokuwa na uhusiano wa kuingiliana naye anapata mimba na hubeba kiurahisi. Baadaye inapokuwa nzito, wote kwa pamoja umuomba Allah kwa kusema, ukitujalia mtoto mwema hakika takuwa miongoni mwa wenye kukushukuru. Ndugu zangu, katika kuendeleza kizazi na kupata utulivu, basi Bani Adam hao baada kuoana wanatakiwa wawe libas baina yao kwa kupendana, kuheshimiana, kustiriana, kuhifadhiana, kufarijiana, kusaidiana na kadhalika.
Kwani Allah subhanahu wa ta'ala anasema hunna libasun lakum wa antum libasun lahun, wao wake zenu ni libasi kwenu na nyie waume zao ni libasi kwao. Neno libasi kwa Kiarabu lina maana ya stara, hifadhi, nguo au vazi. Na kama inavyojulikana, kazi ya vazi ni kuvaliwa ili kuulinda na kuhifadhi mwili wa Bani Adam na athari za nje kama vile jua, baridi, mvua na kadhalika, kustiri sehemu za siri ambazo ni aibu kuzionyesha. Ndio ndoa kama libasi. Libasi yasturuk wa yujamiluk, inakustiri na inakufanya kuwa mzuri. Kwa hiyo mtu ambaye alikuwa hana mke bado anaonekana ni mtu yuko hivi hivi. Nguo inakupendezesha, yujamiluk, mwili na kadhalika. Basi ndio vile vile wanavyostiriana na kuheshimiana na kulindana mume na mke kutokamana na matamanio ya nje yaliyokatazwa, na hivyo kuwapelekea kusaidiana si kutokamana na athari za nje tu, bali na katika kumcha Mola wao pale wanapotimiza matamanio hayo katika njia inayoruhusika kisheria. Ingawa Allah Subhanahu wa Ta'ala amewajalia Bani Adam libas kuwa kama stara na pambo la miili yao, lakini pia amewajalia libasi ya takwa ambayo ni pambo la nafsi, na huwa ndio libasi bora zaidi. Ya bani Adam qad anzalna alaykum libasa yuwari sawatikum warisha walibasu taqwa dhalika khair dhalika min ayati llahi la'allahum yadhakkarun. Ya bani Adam, enyi bani Adam, qad anzalna alaykum libasan, tumekushushieni libas, mavazi juu yenu, yuwari sawatikum warisha, ili mjifunike na pia kuwa kama rishi, rishi yani pambo. Walibasu taqwa dhalika khair, na libas vazi ya taqwa ni bora zaidi. Dhalika khairun, dhalika min ayati llahi la'allahum yatadhakkarun. Basi hizo ni miongoni mwa aya na dalili. Vazi hilo la kufanyeni kwa sababu hiyo takwa ndio vazi bora zaidi, na hizo ni miongoni mwa dalili na alama, ushahidi na kadhalika za Allah ili mpate kukumbuka. Kwa hiyo vazi la uchamungu ni vazi bora sana. Tunaendelea hapa baada ya kuweka wazi umuhimu wa libasi ya takwa. Allah subhanahu wa ta'ala anawatahadharisha Bani Adam kwa kuwakumbusha dhidi ya wadui baina yao na Iblisi ambaye aliwavua libasi ya takwa na mavazi ya wazee wao, yaani Adam na Hawa, na kuwafanya ni wenye kuona aibu na wenye kujuta wa kusema ya bani Adam la yaftinannakum ash-shaytanu kama akhraja abawaykum min al-janna yanzi'u anhuma libasahuma liyuriyahuma sawatihima innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum inna ja'alna ash-shayatina awliya'a lilladhina la yu'minun. Hapa Allah subhanahu wa ta'ala anasema, enyi bani Adam, msiruhusu shaitani kukulaghaini, kukupeni laghai, kwani amewatoa wazee wenu peponi akawavua mavazi yao na kuwaonyesha sehemu zao za siri. Hakika tumewafanya marafiki wa shaitani kuwa ni wale wasioamini. Ili bani Adam kuwa na takwa na pia wasiwe marafiki wa shaitani baada ya kushuka duniani, basi wakaanza kuishi katika mfumo wa dini wa kutomshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala na kitu chochote na kujisalimisha katika kufuata maamrisho yake, mfumo ambao unajulikana kama mfumo wa dini ya Kiislamu. Kwa hiyo insha Allah darsa itakayokuja, in kana lil umri baqiya, ikiwa umri bado uko, tutazungumzia asili ya Uislamu, wapi umeanza. Alilmu inda Allah, elimu ni kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hadha ma yadhharu li, haya mimi ndo alikuwa amenidhihirikia. Allahu huwa a'lamu wa ahkam, Allah ndo mjuzi na ndo mwenye hikma.